Ni vizuri sana kulijua hili, na unapokuwa unalijua itakufanya wewe uzidi kusogea mbele katika maisha yako, na itakufanya ujue ni kwa namna gani unaweza ukakabiliana. Ni lazima utambue kuwa shetani sio mpumbavu, shetani ni mwelevu. Kwa hiyo unapokwenda kukabiliana naye, usiende kukabiliana naye kama unaenda kukabiliana na mpumbavu, lakini unapoenda kukabiliana na shetani uwe ni kama mtu ambaye unakwenda kukabiliana na mtu mwelevu. Ndio maana hata Yesu unapokwenda kukabiliana na shetani, alikwenda kukabiliana huku akijua kuwa shetani ni mwelevu. Hakumchukulia kama mpumbavu wala kumchukulia kama zezeta. Sasa kitu ambacho kinasababisha Wakristo wengi waendelee kuhangaika na kuteseka kwa sababu wanamchukulia shetani kama mpumbavu, wanamchukulia shetani kama zezeta, unakuta hapo makanisani wanafanya vitu ambavyo havieleweki, wanafanya vitu ambavyo havifahamiki, na mwisho wa siku wanajikuta wanaanguka mara kwa mara chini ya shetani. Kwa hiyo shetani kila wakati wanakuta kila wakati wanaangushwa na shetani. Sasa naomba tusome kwenye Biblia kwenye kitabu kile cha Mwanzo 3 mstari wa kwanza. Anasema, basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani ya Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho yenu, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Umeona jinsi ambavyo shetani jinsi alivyokuwa mwelevu. Anaenda anakutana na mwanamke na anaongea naye kiwelevu kwa kumshawishi. Yaani hamshawishi kipumbavu, anamshawishi kwa uelevu wa hali ya juu, na anamuonyesha matamanio yake ambayo yeye anayatamani katika moyo wake. Kwa hiyo alipogusa kile kitu ambacho yeye anakitamani, mwanamke kajikuta anatamani kumtawala mwanaume, akaamua kula lile tunda. Na alipokula akajikuta amechukua na lile tunda, ameenda amempa na mume wake, na mume wake naye akala. Walipokula wakajikuta wamefumbuliwa macho. Walipofumbuliwa macho wakajikuta wameondoka katika uwepo wa Mungu. Kwa hiyo wanapoondoka katika uwepo wa Mungu ndio laana zinakuja. Sikiliza. Laana, ili wewe upate laana ni lazima uondoke katika uwepo wa Mungu. Kwa hiyo watu wengi sana wanaopokea laana ni wale watu ambao wameondoka katika uwepo wa Mungu. Kwa hiyo ili baraka zako zirudi, inabidi urudi katika uwepo wa Mungu. Sasa ili uendelee kuwepo katika uwepo wa Mungu, ni kuna kanuni ambazo inabidi uzifuate. Kwa hiyo zile kanuni unapokuwa unapozifuata katika maisha yako ndizo ambazo zinasababisha uendelee kuwepo katika uwepo wa Mungu na uwepo wa Mungu usambae katika maisha yako. Ni vizuri sana kujifunza neno la Mungu, basi utajua mambo mengi, na mimi nitakwambia vitu vingi sana. Kwa hiyo kifupi tu, endelea kunifuatilia. Niseme hivi kuwa asante sana na Mungu akubariki.